Kwa jina naitwa Edmund Rutaraka, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hai. Hizi siku mbili tokea jana na leo tumekuwa na kamati ya fedha, uchumi na mipango kutembelea miradi mbalimbali na maeneo yanayohusu halmashauri. Maeneo tuliyopita, kwanza tumetembelea mradi wa kutengeneza zahanati kijiji cha Rosa, na zahanati hii tumepata bahati ya kupata mdau ambaye ni mzaliwa wa eneo hilo la Rosa ambaye ametoa eneo karibia takriban square mita 1800 kwa ajili ya kujenga zahanati mpya katika eneo hilo, na mradi huu unagharimu milioni 178. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wengine wenye uwezo ambao wanatoka wilayani kwetu wilaya Hai kuweza kuweka nguvu katika miradi mbalimbali kwa ujenzi wa madarasa, zahanati, vituo vya afya na maeneo mengine ya miundombinu kwa ajili ya kuongeza ubora wa halmashauri yetu ya wilaya Hai. Lakini tumeweza kutembelea pia soko letu la Mula ambalo linajengwa na mkandarasi Amfre Construction ambaye serikali imetuletea fedha zaidi ya bilioni 1.2, lakini tayari tumeshamlipa mkandarasi milioni 180 na kazi inaendelea site. Na bahati mbaya tulichelewa kumpa advance payment, kwa hiyo mkandarasi alichelewa kidogo, lakini ameongezewa muda takriban siku 192 ili aweze kukamilisha mradi huo, na mradi huo kwenye hatua za msingi. Tunaamini atakwenda kumaliza mradi huo kwa sababu maelekezo ya kamati ya fedha ni kuhakikisha anamaliza huo mradi ndani ya kipindi alichoongezewa na serikali kuu. Lakini tumepata nafasi ya kupitia maeneo yanayohusu halmashauri. Nikisema maeneo maana yake mashamba na viwanja vya halmashauri, na hii tulisema tupitie tuweze kujiridhisha yale maeneo ambayo hayana hati, basi tutengeneze hati ili yakae kwenye usalama zaidi, kwa sababu maeneo mengine yanavamiwa na wananchi na maeneo mengine unakuta yamepimwa lakini halmashauri haina hati. Kwa hiyo tumetembelea mashamba yetu ya pale Machine Tools na tumetembelea eneo letu la Gezolole ambako tunataka kujenga shule ya sekondari, lakini eneo la Gezolole ambalo linahusiana na wenzetu wa mifugo ambao papo kuna machinjio ya ng'ombe na mbuzi na mifugo mingine. Kwa hiyo tumeona yale maeneo yote hayana hati na tumemwelekeza mkurugenzi maeneo yote ambayo tuliyotembelea basi yaweze kupata hati ndani ya hii kota ya kwanza ya mwaka huu wa fedha 26/27.
Anaitwa Clement Petro Mgungu, ni kaimu afisa ardhi wa maendeleo ya ardhi wilaya ya Hai. Leo tumefanya ziara pamoja na kamati ya fedha kwa ajili ya kutembelea maeneo mbalimbali yanayomilikiwa na halmashauri. Tumepitia maeneo hayo kwa ajili ya kamati pamoja na halmashauri kujiridhisha namna wanavyomiliki maeneo hayo. Lakini katika maeneo hayo tumebaini kwamba ni vema halmashauri, sisi kama wataalamu tumeshauri ni vema kama halmashauri wawe na hati miliki za maeneo hayo ili kuepusha migogoro na miingiliano ya wananchi ili kuweza kutunza maeneo hayo kwa ajili ya maslahi ya umma. Katika umiliki wa ardhi, kama maeneo yameshapimwa, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na nyaraka za umiliki, yaani hati miliki. Ni kwamba si rahisi mtu kufanya uvamizi kwenye eneo ambalo tayari limeshapimwa na lina hati miliki. Kwa hiyo hati miliki ina umuhimu kupunguza migogoro au kuondoa migogoro kwa wananchi, baina ya wananchi na serikali. Hivyo rai yetu sisi kama wataalamu idara ya ardhi tunashauri sana serikali kwa ujumla, halmashauri yetu ya wilaya Hai, maeneo yote yanayomilikiwa kuhakikisha kwamba wana nyaraka ili kutoa kutokuelewana au mwingiliano na wananchi ambao unaweza kusababisha migogoro ambayo haileti tija kwa jamii inayotuzunguka.